Msanii ambaye pia ni bosi wa record label ya Konde Music Worldwide ambaye ni Harmonize KONDE BOY amezidi kudhihirisha kwa mashabiki kwamba sasa hivi yeye ni namba moja kwa hapa Tanzania, lakini pia yale maneno ambayo amezungumza kwenye nyimbo yake ya Ushamba kwamba yeye ni mtu ambaye hawazi kabisa, na amesema kwamba acha aligalagaze ili Simba zee, yani akimaanisha kwamba acha amuumize kichwa Diamond Platnumz. Na watu wengi wazidi kuzungumzia maneno hayo ambayo ameyaimba kwenye nyimbo yake ya Ushamba, na watu wengi wanatamani kujua kwamba nini ambacho kiko mbele yake, kwamba nini ambacho atamgalagaza nacho Diamond Platnumz. Lakini system ni kwamba Harmonize anadhihirisha kile ambacho amekiimba, amemaanisha kabisa, kwa sababu jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa live na akajaribu kuonyesha nyimbo ambayo inafuata, yani baada ya nyimbo yake ya Ushamba kuna nyimbo nyingine ambayo iko njiani, na kama unavyosikia hapo mwanzoni ni nyimbo ambayo watu wengi wamezungumzia, lakini pia watu wengi sasa hivi wanaendelea kukisikiliza kwa kipande ambacho ameweza kukiachia sasa hivi kwenye mtandao wake wa Instagram, na watu wengi wakaendelea kusema kwamba huyu Harmonize mbona sasa hivi amechanganya kuimba sana Kiingereza, kwa sababu ukiangalia pia albamu yake ya Afro East nyimbo nyingi sana ambazo zipo kwenye ile album ameimba Kiingereza, yani nyimbo chache kabisa ndo ambazo ameimba Kiswahili kabisa, na hii inadhihirisha kabisa kwamba ni moja ya msanii ambaye anatakiwa aende kimataifa kutuwakilisha kwa hapa Tanzania. Lakini pia hii nyimbo ambayo amejaribu kutoa sample kidogo kwa mashabiki wasikilize jinsi ambavyo anataka kuja kumuumiza kichwa Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Harmonize amekuwa ni moja ya msanii ambaye anabadilika sana na amekuwa na iti mbalimbali. Hata hii nyimbo yake ya Ushamba ni moja ya nyimbo ambayo watu wengi wameipenda, lakini pia inaenda kuwa ni moja nyimbo ambayo itafunga huu mwaka 2020 vizuri kwa upande wa burudani kwa hapa Tanzania. Lakini nyimbo nyingine ambayo inafuata ndio hii nyimbo ambayo ameanza kujivujisha kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi amejaribu kukipenda kile ambacho amekileta Harmonize. Lakini pia maswali mengi yakisema kwamba kwa nini Harmonize sasa hivi ana collab za kimataifa, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo ameweza kutoka pale WCB tangia ameanza kutoa nyimbo yake ya Uno hadi sasa hivi ana collab kubwa ambayo ameweza kufanya kwenye nje ya nchi ya Tanzania. Lakini watu wengi wamejaribu kujiuliza maswali mengi pia kwa Harmonize, kwa nini amekuwa akitoa hizi nyimbo tu kila siku, lakini video za nyimbo yake kwenye ile albamu yake ya Afro East hadi leo kuna baadhi ya nyimbo hazijatoka. Lakini Harmonize hajibu chochote, lakini anaendelea kutoa nyimbo mpya kila siku. Lakini of course ni kwamba bado anaendelea kufanya vizuri na mashabiki wanaomba kuona hizo video ambazo zimebakia ili waweze kuona jinsi ambavyo ameweza kuziandaa, lakini pia kuendelea kupata burudani mashabiki kwa kile ambacho amekifanya kwenye albamu yake ya Afro East, kwa sababu ni moja ya albamu ambayo Harmonize alidhihirisha kabisa kwamba hakuna ambaye anaweza kufanya kama kile ambacho amekifanya yeye. Pia kuna kolabo nyingi ambazo pia alizifanya za kimataifa, lakini pia jinsi ambavyo aliziandaa nyimbo zake akaronji vizuri, lakini pia ile siku ya uzinduzi watu wengi kutegemea kile ambacho amekifanya. Alifanya kitu kikubwa na kila mtu alikuwa akisifia na kupongezwa na watu wengi. Lakini pia kama unakumbuka alipongezwa pia na Diamond Platnumz kwenye mtandao wa Instagram. Diamond aliweza kuposti albamu ya Harmonize kumsupport kwamba ni moja ya albamu ambayo ni mzuri, lakini pia ni ndoto yake kwenye muziki wa Bongo Flava siku moja aweze kutoa album. Lakini ametoka pale Wasafi, lakini ndoto yake amekuja kutimiza mwenyewe kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide. Lakini Harmonize akapewa pongezi hiyo na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond akaonyesha show love kwa kile ambacho amekifanya mwanae, mtoto wake ambaye ameweza kumtambulisha kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Lakini Harmonize kuitikia wito ule ambao alipewa support na bosi wake, akakaa kimya, akutembelea kabisa kwenye peji hiyo ya Diamond Platnumz, na watu wengi watafsiri kwamba labda kuna ugomvi ambao upo chini, ndio maana hakuweza kutembelea kwenye peji yake. Lakini pia watu wakaamini kabisa kwamba labda ni game ambayo inatengenezwa kwamba kumpondeza Alikiba. Lakini this time ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba ule moto ambao alikuja nao Harmonize ni kweli kabisa kwamba anataka kufanya kitu kwenye huu muziki, lakini pia hayuko sawa na Diamond Platnumz. Ndio maana kila siku hizi nyimbo za kumsema vibaya bosi wake zimezidi kuwa nyingi na kudhihirisha kabisa kwamba Harmonize amuogopi Diamond Platnumz. So kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba unahisi kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akisemwa sana na Harmonize, lakini pia kwa nini Harmonize amezidi kumzungumzia vibaya pia Diamond Platnumz. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi, niachie comment na uniambie kwa hii nyimbo mpya ya Harmonize ambayo haijafahamika hadi sasa hivi imepewa jina gani ama inaitwa jina gani, lakini watu wameendelea kuipenda na kutamani kuiona hiyo nyimbo ikiachiwa. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa muda wako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho kinazidi kutrend, itakuwa poa sana.
Kwamba nafunga mwaka because the song that I'm going to drop is number one song and tunafunga mwaka. Tulianza na Afro East album, tukafanya launch kubwa, and everybody who came out, shout out to everybody who came out, and the number one album is the album, if I'm not wrong. So tonight, I'm sorry for my language though. Leo usiku tunafunga mwaka, so shout out to everybody who came out. See you Lamata, see everybody's in the building. And shout out to standing back on, shout out to Sayona Twist. Kwamba nafunga mwaka because the song that I'm going to drop is number one song and tunafunga mwaka. Tulianza na Afro East album, tukafanya launch kubwa, and everybody who came out, shout out to everybody who came out, and the number one album is the album, if I'm not wrong. So tonight, I'm sorry for my language though. Leo usiku tunafunga mwaka, so shout out to everybody who came out. See you Lamata, see everybody's in the building. And shout out to standing back on, shout out to Sayona Twist. Kwamba nafunga mwaka because the song that I'm going to drop is number one song and tunafunga mwaka. Tulianza na Afro East album, tukafanya launch kubwa, and everybody who came out, shout out to everybody who came out, and the number one album is the album, if I'm not wrong. So tonight, I'm sorry for my language though. Leo usiku tunafunga mwaka, so shout out to everybody who came out. See you Lamata, see everybody's in the building. And shout out to standing back on, shout out to Sayona Twist. Kwamba nafunga mwaka because the song that I'm going to drop is number one song and tunafunga mwaka. Tulianza na Afro East album, tukafanya launch kubwa, and everybody who came out, shout out to everybody who came out, and the number one album is the album, if I'm not wrong. So tonight, I'm sorry for my language though. Leo usiku tunafunga mwaka, so shout out to everybody who came out. See you Lamata, see everybody's in the building. And shout out to standing back on, shout out to Sayona Twist. Kwamba nafunga mwaka because the song that I'm going to drop is number one song and tunafunga mwaka. Tulianza na Afro East album, tukafanya launch kubwa, and everybody who came out, shout out to everybody who came out, and the number one album is